Ni timbo linalofahamika kwa shughuli za kuchimba mawe, ila sasa wakazi wa Kiahuria hapa Juja wamevumbua kile ambacho huenda kikawa kitega uchumi kipya: mafuta yanayotiririka kutoka eneo la juu la timbo hili. Hawajang'amua ni mafuta aina gani, lakini kwa miezi kadhaa sasa yamekuwa yakitiririka.
Hii maji ikaanza kutiririka, lakini hakuna mtu alijua ni kama kulikuwa na mafuta ndani yake.
Hiyo ni mambo ya Mungu, hiyo ni mipango ya Mungu. Labda Mungu anataka kuinua hii mji.
Inasemekana kuwa kiwango cha mafuta haya kiliongezeka hapo juzi na kupelekea wenyeji kupiga ripoti kwa maafisa wa polisi wanaofika hapa kutathmini hali halisi ya mambo.
Mafuta yenye iko hapa si uongo, ni mafuta original diesel, nasikia sasa ni diesel.
Tukiweka kwa chupa naona inatoa pofu juu. Inatoa pofu. Tukasema hii si maji ya kawaida. Kuiweka pale kukaa kidogo, tunaona ina maji inaenda chini naye mafuta inakuja juu.
Nilitumbukiza karatasi ndani kisha kuwasha moto kuona iwapo itawaka. Amini usiamini, iliwaka.
Naona koroni mai.
Wenyeji nao wanasubiri kwa hamu iwapo itathibitishwa kuwa ni mafuta.
First privilege ya hawa watu wanafanya Kwale, wawaachiliwe wapewe muda wajaribu kuchota hiyo mafuta, angalau masikini na ukosefu wa kazi wafaidike kidogo.
Kuna usemi kwamba huenda walowezi wazungu walioishi katika eneo hili miaka iliyopita waliwacha akiba ya mabomba ya mafuta ardhini, na wakaazi sasa wanashinikisha serikali kuwajibika kuthibitisha ukweli wa mambo. Yote tisa la kumi ni kuwa serikali ina kibarua cha ziada cha kutathmini iwapo haya ni mafuta ili wenyeji wa hapa wapate kufaidika. Dan Kaburu, K24, kutoka kaunti ya Kiambu.